Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba familia ya Tanasha pamoja na Diamond kwa siku kadhaa zilizopita tumeona kuna ukaribu baina ya Tanasha pamoja na familia ya WCB, na tunaona hata Mama Dangote tunaona anatumiwa picha baadhi, lakini pia video za Naseeb Junior, na hii inaweza kusema kwamba ni wanapalilia penzi. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Mama Dangote yeye haja confirm penzi la Diamond pamoja na Zuchu kwamba liwe legal. Inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine hajakubaliana na swala ambalo limewekwa pengine na watoto wake na mtoto wake Diamond kumtaka Zuchu. Unaambiwa kwamba zilizo nyuma ya pazia ni kwamba hilo jambo ni gumu kweli kweli. Sasa unaambiwa kwamba Mama Dangote huwa anazungumzaga na wajukuu wa Diamond, wajukuu wake, watoto wa Diamond, na hasa kule South Africa tunaona amekuwa akizungumza na Tiffah, tumeona amekuwa akizungumza na Nillan kupitia video call. Nyingine zimekuwa zikienda hewani. Mfano tunaona Tiffah kuna wakati video call zinakuwa tunaona kabisa zinakuwa zinawekwa kabisa live Instagram na watu wanaziangalia na vitu kama hivi, kwa sababu yote ya yote tunaona Zari ameamua kujibrand zaidi katika mitandao ya kijamii kwa sababu yeye ni mtu wa mitandao na pia wafuasi wake wanaomfuatilia maisha yake, lifestyle yake. Lakini sasa kwa Tanasha tunaona kidogo mambo yake sio ya mitandao, sio mtu wa kuweka vitu vyake hadharani kama ilivyokuwa kwa baby mama wengine, lakini naweza kusema anafanana zaidi na Hamisa Mobetto. Kuna wakati yule mtoto wa Hamisa Mobetto, anazungumzia Dylan, kuna wakati anaendaga pale kwa Diamond, au sio, na anacheza na vitu kama hivyo, lakini mambo hayo hayawekwi wazi katika mitandao ya kijamii. Sasa zilizo chini ya carpet, baada ile video ikimuonyesha NJ akianza shule, kuanzia pale Mama Dangote akaanza kutafuta suluhu au amani baina ya Tanasha pamoja na Diamond, kitu ambacho kinaonekana ni kama Tanasha hajawanyima mtoto, na inavyoonekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ameweza kufurahia, lakini pia NJ naye pia kwa sababu huyu ni mjukuu, au sio, ni zao la Diamond, ni kwamba ameweza kufurahia kuweza kuongea na Mama Dangote kupitia video call, na kitu kama hicho kinaonyesha kabisa kwamba hii inaashiria kabisa kwamba NJ ipo siku moja anaweza akatua kwa Mama Dangote pamoja na Diamond na kuweza kufanya vitu vingine. Kwa mfano tunaona upendo wa dhati kwa Diamond pamoja na watoto wake, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Tunaona ameweza kuwanunulia jumping castle, lakini pia tumeona vifaa mbalimbali, lakini pia tunaona hata NJ aliweza kununuliwa piano na akawa anaelekezwa namna ya kuweza kupiga hivyo vifaa vya muziki. Na hii ni moja ya kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz anataka watoto wake nao pia wapite katika njia zile zile. Na ukiangalia kwa makini kabisa ni kwamba Diamond Platnumz ni kwamba anayo furaha kubwa sana kuona mtoto wake NJ naye pia anapenda muziki. Ni kitu ambacho wengi hawakifahamu. NJ anapenda sana muziki kama ilivyo baba yake, ambapo tunaona alikuwa anapiga vifaa kama alivyokuwa anapiga msanii kule West Africa Zlatan, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nataka nikuelezee kwamba NJ ni kwamba ameongea na baba na bibi yake Mama Dangote, na unajua kabisa sasa hivi tunaona kabisa kwamba Diamond yuko kule South Africa, na kwa namna moja ama nyingine no, yuko Uingereza. Diamond yuko kule Uingereza, anafanya tour yake ya muziki, na tour yake ya muziki amekuwa akiitambulisha EP ya 4, au sio? EP ya 4, na kwa namna moja ama nyingine hii First of All bana, kuna nyimbo nyingi sana, kwa namna moja ama nyingine nyimbo ambazo ziko vizuri, na tunaona video mbili zimetoka. Mtasubiri Fine, lakini pia na Wanda pia tunaona sasa hivi kwa bahati mbaya chaneli yake ya YouTube imeweza kupigwa chini na YouTube wenyewe kuweza kuangalia usalama wa hiyo akaunti kwa sababu ya watu waliweza kuingia kudukua, lakini sio kesi kwa sababu wana source nyingi za kuingiza pesa Diamond Platnumz, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba sasa hivi tunaambiwa kwamba inawezekana lile penzi kati ya au sio, kati ya Tanasha pamoja na Diamond inaweza ikarudi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hakuna tatizo lolote lililo kati baina ya Diamond pamoja na Tanasha. Wote kwa pamoja wanasaidiana katika majukumu ya kifamilia, lakini pia tunaona Tanasha Donna Oketch ameamua sasa kuweza kubadilisha ukurasa wa maisha yake, na hata anavyofanya Tanasha ndivyo anavyofanya Zari, yani kwamba yeye pamoja na Diamond anafanya co-parenting, ambapo nikizungumzia co-parenting maana ni kwamba wanalea watoto kwa pamoja, na kwa hiyo maana yake ni kwamba wanashirikiana na wamekuwa wakisaidiana katika mambo kadha wa kadha katika muktadha wa kuweza kumsaidia NJ kuweza kufika kule katika ndoto zake. Lakini kingine ni kwamba tunaona mahitaji yamekuwa mengi sana, kwa sababu kwa mfano sasa hivi tunaona kabisa kwamba NJ anakuwa na kwa namna moja ama nyingine Diamond akifanya masiala anaweza akamsahau mwanae, au sio? Au mwanae pia anaweza akamsahau Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kufutwa, ukweli utabaki kuwa pale pale kwamba Diamond ndio baba mzazi wa NJ. Kwa hiyo Mama Dangote amekuwa na kawaida ya kuwaleta kwa pamoja damu ya Diamond pamoja ili kuweza ku have fun kwa pamoja, kwa sababu hiki ni kitu kizuri zaidi ukizingatia kabisa kwamba kuna namna moja ama nyingine ni kwamba kuzungumza wanazungumza kama kawaida, japo tunaona aliweza kumbloku NJ pamoja na Tanasha kutokana na mitandao ya kijamii, na hivyo Tanasha ndiye alikuwa wa kwanza kumbloku Mama Dangote, au sio? Alikuwa wa kwanza kumbloku Mama Dangote kwa sababu ilionekana kana kwamba labda pengine kuna chuki binafsi na pengine labda kuna ugomvi wa chini kwa chini kwa namna moja ama nyingine huwezi kujua, au sio? Lakini pengine hataki kabisa pengine kwa namna moja ama nyingine kuweka mambo yake hadharani, lakini video call ndo kama unayoiona, na kwa namna moja ama nyingine wamezungumza mambo mengi, lakini kugundua kwamba anajua kuongea na vitu kama hivyo, lakini pia amekuwa na afya njema kabisa na anajua kuhesabu, lakini pia anapenda kuimba, anaimba nyimbo za mama yake, sometimes anaimba nyimbo za baba yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hawapendi sana familia kuviweka wazi. Lakini hapa Mtoto Media tutakuwa tunakuletea update mwanzo mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.